Bwana, karibu tena. Hii ni East Africa TV na hii leo tupo na mmojawapo wa shabiki mashuhuri kutoka katika klabu ya Yanga, Bwana Jimmy Kindoki. Bwana Jimmy, mambo vipi?
Mambo sio mabaya sana, tuko vizuri, tupo kwenye reli.
Harakati za kukusanya tiketi na ugawaji wa tiketi zimeendaje?
Well, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa kwa sababu zoezi la kukusanya limefanikiwa kwa asilimia kubwa na zoezi la ugawaji linaendelea. Kwa hiyo tunaendelea baadhi ya maeneo ambayo tumesha yafikia tayari ni makao makuu ya klabu. Tumegawa pale tickets nyingi tu, lakini vile vile Mbezi pale wanapaita Magufuli Bus Terminal tumegawa tiketi za kutosha. Kwa hiyo wanayanga wameanza sasa kuona yale matunda ya kunyanyuana wenyewe kwa wenyewe, kulipiana tiketi na kwenda uwanjani yote, kwa sababu lengo ni kuhakikisha uwanja unajaa. Unajaaje? Ndo kila mtu anakuja na mbinu yake kuhakikisha kwamba anafanya hamasa itakayoisaidia klabu kuweza kupata watazamaji.
Miongoni mwa tiketi ambazo ulisema utakusanya, jumla ya tiketi ambazo uliahidi kwamba utakusanya ni tiketi 1000. Na hii leo wengi tungependa kujua ni idadi ya tiketi ngapi ambazo zimeweza kutoka na tiketi ngapi ambazo zimeweza kubakia mpaka hivi sasa.
Yeah, tickets zilizotoka mpaka sasa ni tickets 500. Zimebaki kama 500 na kitu hivi. Kwa hiyo kesho zoezi kwa sababu linaendelea, tunakwenda Mbagala sasa. Mbagala ambapo mimi naamini asilimia kubwa ya watu wanaokwenda kutazama mpira uwanja kwa Mkapa pale, basi wanatokea maeneo haya Temeke. Kwa hiyo lazima na sisi tuwajali kwa kuwapelekea tiketi nyingi. Kwa hiyo nitahakikisha tunapeleka walau hata tiketi pale 200, alafu na maeneo mengine tutaendelea na ugawaji.
Mojawapo ya masharti ambayo ulisema atakuwepo katika ugawaji wa tiketi ni kwamba kila shabiki anatakiwa aje na jezi yake, jezi ya Yanga, na endapo hatakuwa na jezi ya Yanga anatakiwa aje na kadi ya wanachama. Lakini leo moja ya video ambayo nimeiona katika mitandao ya kijamii, nimeona kuna video moja inaonyesha baadhi ya mashabiki unawagaia tiketi lakini hawakuwa na hizo jezi. Vipi, mchakato ulibadilika au ilikuwaje?
Hapana, masharti yalikuwa yanazingatiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu hizi tiketi zimenunuliwa na wanayanga. Kwa hiyo walikuwa wanatamani kuona wanayanga wenzao wanakwenda kuishuhudia hii mechi na kuishangilia. Kwa hiyo tulikuwa tunazingatia mtu mwenye jezi tunampatia, lakini vile vile mtu mwenye kadi tunampatia, lakini kila eneo ambalo tulikuwa tunakwenda kabla hatujafanya zoezi la ugawaji, tulihakikisha wenyeji tunaowakuta pale wanaweza kutambua watu ambao ni mashabiki wa Yanga.
Baada ya Mbagala, kituo gani kingine kitafuata katika ugawaji wa tiketi hizo?
Tunaenda maeneo ambayo yanafikika kwa urahisi kwa watu wengi. Kwa hiyo tukishapiga Mbagala kesho, tutajitahidi tuende walau hata Gongo la Mboto na Chanika, tuguse baadhi ya maeneo, lakini vile vile siku ya mechi tumalizie pale uwanjani.
Wakati unaanza zoezi hili la uchangishaji wa pesa kwa ajili ya kununua tiketi 1000 kwa ajili ya mashabiki wa klabu ya Yanga, lengo hasa ilikuwa ni nini kuanzisha kampeni hii? Lengo lake ilikuwa ni nini?
Lengo ni kuujaza uwanja basi, kwa sababu ili shabiki aje uwanjani lazima awe na tiketi. Sasa wapo ambao wana uwezo wa kununua tiketi kwa wakati huu tuliokuwa nao, lakini kuna mwingine anatamani kwenda, lakini akijitazama anaona mipango yake ya hela kidogo haijakaa vizuri. Sasa yule ambaye hana nafasi ya kuja uwanjani, basi amnunulie mwenzake ambaye anatamani kuja uwanjani. Ndivyo wanayanga walichokifanya, wamechanga, tumekwenda kununua tiketi, tumegawa. Umeelewa eh? Na watu wamepata. Na hii tunataka tuisisitize zaidi kwamba sio kwamba tunagawa tiketi za uwanja mzima, hapana. Tunagawa tiketi chache ambazo zimechangwa na wanayanga ili kutengeneza hamasa watu waweze kuja uwanjani. Kwa hiyo taasisi, mashirika, kampuni, watu binafsi wanaweza pia wakanunua wakawapa ndugu na jamaa ambao wanawazunguka ili kwa pamoja tuje uwanjani. Lengo ni moja, uwanja ujae mapema ikiwezekana. Mwarabu wakati anaingia kufanya warm up, basi akute uwanja umekwisha jaa.
Unawaambiaje Al Hilal ama unawaambiaje watu ambao wamejipanga? Maanake kuna watu pia wamejipanga kushabikia Al Hilal, ambapo wamewakaribisha baadhi ya Watanzania wamejipanga kuwakaribisha Al Hilal nchini kwa ajili ya kuwashabikia. Hivyo unawaambiaje Al Hilal pamoja na mashabiki wao waliopo hapa nchini kuelekea mchezo huo?
Kitendo cha Al Hilal kukanyaga ardhi ya Tanzania, wakitua tu pale airport wakakanyaga mguu kwenye ardhi ya Tanzania, wamekwisha. Umeelewa eh? Kitendo cha kutua hapa Tanzania, Dar es Salaam, kwenye himaya yetu, basi watakuwa wamekwisha, kwa sababu sisi kama klabu ya Yanga kwa msimu huu, kwa namna ambavyo tumejidhatiti, kwa kikosi ambacho tunacho, wachezaji ambao tunao, rekodi ambazo tumeziweka hasa kwenye michuano ya kimataifa.
Wanakwisha vipi?
Wewe unafahamu sisi ndio klabu pekee yenye goli nyingi kuliko klabu yoyote inayoshiriki kwenye michuano ya kimataifa. Tuna goli 9 mechi 2, lakini vile tuna mchezaji ana hat-trick, umeelewa? Kwa mazingira kama hayo, maana sisi tunatisha kirekodi, na ndio maana hata wao wanahangaika huku na huku kutafuta match fitness ili waweze kupambana na timu iliyokuwa bora. Kwa kitendo cha kuja, sisi tunaamini afadhali wamekuja tuwashughulikie ili waondoke. Sasa kama unasema kuna watu wameenda watawashangilia, basi pia wawashangilie na watakapoondoka.
Okay, kwa kumalizia kabisa, mmegawa tiketi kwa baadhi ya mashabiki na nina imani kuna baadhi ya mashabiki pia ambao hawakuwa na uwezo, hawana uwezo wa kununua hizo tiketi na pia wamekosa hizo tiketi ambazo mlikuwa mkigawa. Unawashauri vipi hao mashabiki ambao wamekosa tiketi na unawaambiaje hao mashabiki ambao wamepata tiketi kwa ajili ya mchezo unaofuata?
Shabiki aliyekosa tiketi akae aiombee klabu iweze kushinda, atapata tiketi kwenye michezo inayofuata. Shabiki ambaye amepata tiketi aje uwanjani, ndiyo kazi yake, aje kuanikiza ushindi, tuweze kusherehekea kwa pamoja.
Hapo, shukrani sana.
Sawa, umetisha.